Another beautiful day, niko mitaa ya Madale huku bwana, nimemfungia safari mwanangu mkali wenu kupiga naye story mbili tatu. Kwa sababu gani bwana? Katika Insta story yake ameposti kitu ambacho mashabiki zake kidogo kimewashtua. Kama unavyojua 2022 mkali wenu ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanamiliki gari kali, na mpaka sasa hivi ni moja kati ya wasanii ambao wanamiliki gari kali na anamiliki gari ya bei ghali kulingana na kile ambacho amefanyiwa na babake Joe Devi, kapewa gari BMW ya ghali sana kama unavyoiona hii hapa, lakini akaposti video nyingine akiwa na Range Sport ya 2022 ama kama 2020 ile na ambayo imeenda viral sana, watu wakashtuka, bwana mkali wenu imekuwaje mwanangu, ile gari kwanza ina ukweli gani?
Watanzania mbona waoga sana yani? Watanzania hawaamini kwamba
Ujue ule ndio utajiri wa mtu, yani mtu anaweza kawa anamiliki utajiri wa ile gharama ile gari yote ndio akawa anajitamba mjini.
hapo kwa wanavimba.
Akawa anavimba. Alafu wewe kimazabe mazabe tu unapost.
Kawaida tu yani, hamna yani, kwa sababu wewe inabidi ujue kwamba unaongea na mtoto wa nabii mkuu. Kuwa mtoto wa nabii mkuu kwa lazima umiliki vitu vikuu, baba mdogo, lazima umiliki vitu vikuu. Kwa mimi yani ile gari Range Sport 2020 manake baba kunipa ni kama amekutoa buku kwenye milioni 10 ambazo anazo mfukoni. Sasa yani kama yani ila watu wengi wampaniki kwa sababu tuna maskini sisi Watanzania wengi sana maskini, alafu hawaamini sana.
Kama kajikunja kijihurumia kama katona mbu.
Kuna watu wana imani thabiti, kuna watu wana imani kali sana, wanaamini unavyompa mtu wewe unaongezeka. Binadamu wengi sana tuna uchoyo au tuna umimi, ndio inakuwa tofauti. Lakini saa nyingine Mungu atubariki tangu tunazaliwa, umeona bwana, ndio maana hata maisha yetu yanavyoendaenda, mara umepata hiki, mara umepata hiki, mara wewe umetoboa. Unajua kwa sababu ili kutokea hata kupata nafasi tu ya kuwa maarufu kidogo au kuwa na jina Tanzania sio kitu masiala, everyone can yani aamini. Kwa hivyo ndio hivyo hivyo ndaga iamini amini, lakini imani ndio kila kitu bwana Lokoma. Bwana yake Zuena.
Situation ilikuwaje? Kwa sababu najua mwanzo ulienda kwa Joe David, mchongo mzima tulipiga story ukanihadisia mpaka ukapewa hii gari. Hii gari ya pili imekuwaje?
Sawa, mimi Joe kwanza unajua kila kitu mimi nakwambia tunafanya vyote vyote tunavyofanya. Imani ndio kila kitu cha msingi bro. Leo hii hata kama unaendesha gari unapata ajali, unaona ajali unapigana na mtu lori kwa lori. Lakini I tell you the truth kabisa, nakwambia ukweli kutoka moyoni. Ukiamini bwana napata ajali lakini napona. Ajali hata kama ajali mtu akiangalia, da mwanangu hapo umetoka. Bro, imani ndio kila kitu. Kwa nini nakwambia imani ndio kila kitu? Nitakupa mfano zaidi, unaelewa. Mimi nimekutana na watu wengi sana katika umaarufu wangu au kutoka na kabla ya kuwa maarufu. Lakini mtu pekee ambaye imetokea nikamwamini kwamba huyu anaweza akasababisha nikabadilisha mfumo mzima wa maisha yangu ni babangu Nabii Mkuu Dr. Joe David, kwa maana hakuwa ananijua before, sikuwa namfahamu, lakini baada ya kukutana naye tu, zoea alivyokuwa anatamka mambo yake, anavyoongea, mahubiri yake, yani moja kwa moja unaamini da, huyu jamaa ni wa kitofauti, hakika huyu ni nabii mkuu. Lakini pia mimi ni mtu ambaye ndio familia ya kimaskini, I am nothing, yani mimi huenda kwenye sehemu kwenye mbele za watu inawezekana kama mimi si lolote si chochote, lakini aliona kitu ndani yangu, aliona thamani, akanipa BMW X5. Watu wengi wanaenda muhimu sana, very very important kuliko mimi kawaida tu, lakini aliniona Joe David akanibariki gari BMW X5. Ni gari kubwa sana bro. Hii gari kuna watu wanaendesha mjini wanavimba. Mimi nasema bosi ndio bosi mkubwa kabisa, watu wanamnyenyekea, "Oya bosi, bosi." Anaangalia.
Ukiongozwa na bosi wako Akida.
Ah, usifike huko. Lakini mimi namheshimu sana.
Unamiliki gari kali kuliko bosi wako.
Ah, hamna. Hiyo kawaida tu. Lakini ana kumiliki sio kawaida, lakini ana hela, anaweza kumiliki hata hizi yani.
Okay.
Kwa hiyo kawaida. Alafu mimi namheshimu baba yangu Akida, umesikia? Kanifanya vitu vingi sana muhimu.
Sawa sawa.
Hizo call zako hizi si mtu akapanic bila sababu za msingi. Wakati mimi namheshimu sana Akida OG, ni babangu kanilea.
Basi sawa. Kweli.
Kwa hiyo BMW X5 watu sasa jana nimeposti Range Sport bila 20.
Simu ya kwanza kupata ni ya nani?
Watu babu nipigiwa simu nyingi mpaka wanasema umefika simu yangu imezima. Watu wanapiga mwongo message comment za Instagram zinanifurahishaga sana, zinanifurahisha sana. Lakini mimi niwaambie tu kwa Joe David, of course watu wengi hamjui who is Joe David, yani hamjui nabii mkuu nani, hamjui babangu. Lakini ile gari liloposti kwa Joe David anaweza akanipa mimi, akakupa wewe, akampa yule mwingine. Yani kwake ni kitu kidogo sana. Kama babangu nabii mkuu juzi ninavyokuambia katoa milioni 100
Yeah, kwa ajili ya soko.
Sasa ile Range Sport ni kitu gani kumpa mtu kama mimi? Mbona yeye anipendaye? Unaona, kwa ni kitu simple sana. Yaani sio hapo watu unaona Range tu. Na mimi mkuja na mimi kanifanyia mengi makubwa mengine ambaye mwanangu nakupa hii. Kwa sababu hapendi, yaani mimi mwenyewe ndo kilanga changu tu. Ndio ikasababisha ni post nijivunie, unajua mtu akikupa bwana, yani naonyesha shuka, lakini vitu vingi ananifanyia ambavyo hataki nitangaze. Mimi tukio kingine kubwa alonifanyia sio nikwambia nikipost bwana watu tunakimbia naye mkali ndio hii, yani tunakimbiana ambacho yule ananifanyia. Kwa anifanyia vitu vingi sana.
Nasikia umepewa na nyumba.
Onge kinafiki huyu. Alifanya vitu vingi sana ambavyo sio nikwambiaje. Lakini pia anavyonifundisha mafunzo yake, mafundisho yake yanakusababisha uwe na a lot of confidence, yanakutoa kwenye umaskini. Ndio hivyo hapendi umaskini bro. Anasababisha, anatuambia tufanye kazi kwa bidii. Kwa hiyo ukiacha tu vitu anavyonipa, matamko yake anavyonigeni, nafanya vitu vingi sana kwa kupitia yeye ambavyo vinasababisha maisha yangu yaende speed kiasi hiko. Nimeona gari tule BMW, umeona Range, umeona. Lakini kuna kingine ambacho akanipa, hata wanangu hiki usitangaze. Nimesikiza japokuwa na osho ya kutaka kuonyesha watu wala babangu alikuwa mbona kanipa hiki? Ila tu naogopa mtaniloga kina Lokoma. Kwa sababu kama Range tu mmenisafiria. Wanakuja. Wasubiri kusema ngo sio Range nisingekuja. Sasa nikiposti ghorofa au nikiposti aka kama hamna, sio kibanda, vitu vingi sana zaidi ya vibanda bro, vitu vingi.
Nasikia umepewa nyumba mkali Arusha. Kibanda.
Iko siku unasikia bwana Mkali namiliki kijiji changu, yani kijiji bwana cha maisha sehemu fulani.
Kwa hiyo Mkali naye anaingia katika listi ya wasanii matajiri sasa hivi.
Hapana, mimi bado sijafika kwenye mtaji. Mimi kawaida tu, mimi siwezi kusema tajiri. Mimi
Okay, basi kwa wachekeshaji ambao wanaongoza kwa utajiri.
hapana, bado kwa sababu gani? Bado sijafika huko kwa sababu
Sasa kaka, tukiangalia thamani ya hii gari na ile range pamoja na ile nyumba ambayo hutaki kutuambia. Mimi najua kama umepewa nyumba, si ndio Mkali? Unaingia kwenye hiyo listi kaka.
Hamna, of course kuingia kwenye listi kwa sababu unaweza, kwa sababu matajiri wengi tunafahamu, lakini hauwezi kukuta kwenye list kama mtu kama Bakhresa tunamjua ni
Wasanii Bakhresa, kuna msanii gani amfikie Bakhresa baba?
nasema vipi baba? Kuwa kwenye list. Unajua watu wengine wanajiweka kwenye list. Watu kama kina Rayvanny wanaongea bwana mimi tajiri, au kama kina Harmonize, kina Diamond, wanaongea, mtu anajisifu kina namna yake, bwana mimi tajiri, lakini kuna wasanii of course wamebarikiwa utajiri, lakini sio watu wa show off na hivyo. So hata mimi sipendi sana ku show off bwana, what I have, what I have, no, come on.
Kaka, kuna msanii gani kati ya wataja wengine ambaye hela kushinda? Hebu tuongee ukweli.
Wapo kama kina Chidi Benz wana hela, kina Feruzi. Eti anacheka waje mnafiki yule. Wapo kaka watu wana hela, watu kama kina Berline au kina come on. Hata Chidi Benz ana hela kuliko Diamond.
Sawa sawa.
Manifongo kina Meja Kunta ana hela. Kwa yes.
Okay. Sawa. Sasa hivi da unatumia siku ngapi Arusha unaitumia siku ngapi? Yaani katika wiki za siku 7.
Arusha of course da natumia siku nyingi, da natumia
Na watu wanaweza kujiuliza mafunzo unapata online kaka?
kwa sababu naweza ngaenda Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu ndo nageuka huko.
Na drive mpaka Arusha.
Wakati mwingine mara nyingi siendagi na gari kiukweli. Mara nyingi kuna ndege, wakati mwingine tapo, wakati mwingine kwa bwana hela kwa tiketi ya ndege si bora nifanye mambo mengine, napata tu basi yangu ya 40,000 40,000 5,000.
Ndege.
Kawaida bro, mimi naishi kawaida. Naishi kutokana na kipato. Ukiona bwana hapa sasa hivi na mzigo wa maana napata zangu ndege sha kimya kimya.
Okay, Mkali gari hatujaikuta, tumekuta BMW nikajua zitapangana tatu hapa.
Ya, ile mpya baba ipo katika harakati, kuna sehemu nimeweka katika harakati za kufanya usajili. Usajili. Ya ile ni pilo. Hii ni pilo kabisa, nikasema jamani nikiweka hapa na nishaposti kule Lokoma atafanya mpango nitavamiwa mimi. Hata bunduki nitasahau kama kuchukua kibidi nikasema hapana. Kwa hiyo hivyo.
Ila sasa hivi hata ukiomba bunduki unaweza kukupa Mkali. Kibali cha kumiliki unaangalia mali au tayari una.
Sio nikiomba kawaida bro. Vitu kama hivyo sio zote public kama unao una bro.
Kina Neo alikuwa anaonyesha, kina Dogo Janja kama anamiliki.
Sasa mimi tofauti na nini
Harmonize naye ashai kuonyesha kwamba anamiliki.
hiyo vitu yani hivyo kwa sisi wasanii kumiliki vitu ni vitu vya kawaida sana. Kumiliki vitu vya kawaida lakini lazima upungue akili. Sio kila mtu anaweza akapewa. Wewe unafikiri kwa akili yako kwanza akapewa hata kwa utajiri kiasi gani. Sasa upime sawa. Wa sawa chukua.
Kwa hiyo kwenda kupima, ulipeleka kipimo cha nani leo?
Mimi sio nikupime. Yaani lazima ufanye hivyo, lazima ufuate utaratibu, uulize bwana.
Ulifuata taratibu zote.
Ya una nini na nini, ushawahi kuvamiwa. Yaani unapewa, unakupa sababu zile ambazo okay. Kipi kipi unachokimiliki hasa.
Okay.
Fuata taratibu, kila kitu kinamiliki.
Taratibu zake zinachukua muda gani?
Inaangalika. Mimi binafsi nilifuata zaidi ya miezi miwili.
Okay.
Yeah.
Ukaja kupata siku ngapi?
Bado tuskip, tufanye tu vitu vingi, vitu vingine. Tuskip hiyo bana.
Nakubali. Sawa. Jambo lingine bwana, nimeona kwa Kamanda Mzee Mkavu kaposti video yenu kwa unapigana na Koi.
Hamna, mimi sipigani, ila mimi sipigani.
Ilikuwaje kapa McJuice pale? Na pale ni McJuice pale.
Hapana, mimi ile kupo sidhani kama ikupo Sinza.
Sinza, okay, si maeneo, okay, oh, sawa sawa.
Sidhani kama leo Sinza sehemu, no, nilimwona tu sehemu.
Ilikuwaje?
Unajua kwa hiyo kanizingua, kwa hiyo kanizingua na
Ndio yale yale kumslide kwa mkeo.
vitu hivyo kuslide vitu vingi, lakini pia mwingine kangu tumekutana na gloves zile, mimi nagonga ngumi kama cheleani.
Yeah, mimi naelewa.
Ila sasa leo ukasema oh, mimi namweza mkali wenu sijui kupigana na mimi hivi na hivi. Sasa mimi nikasema usitena kuwezana kupiga ngumi, basi mimi ngumi zangu sijazitumia muda mrefu. Babu nimemgonga, mtafuteni mumuone. Kama yule kama hajavimba sijui yule.
Acha bana.
Kama ipimani. Lakini pia nikaambia hata mimi nasema bro, Lokoma, wenyewe watu wazito. Nakwambia wewe. Naweka kadi yangu hapa ya gari. Hii hapa kadi yangu ya BMW X5 hapa. Najisipakira jina langu.
Ndio.
Naweka kadi yangu ya gari wewe hapa BMW, sio range. Naweka range hapa. Mtu naweka range siweki hapa.
Range. BMW.
Naweka hii kadi yangu ya gari. Kwa yule pale yule. Si mbavu yeye mwili anapiga chuma, mimi sifanyi hata gym, sifanyi chochote. Lakini hata wewe ukitekeleza utokee mdhamini yoyote bwana. Mdhamini yoyote aseme bwana, mara kama mkali wenu na Koi wapigane. Hata raundi 5 tu. Mimi naweka gari ya kadi hapa akinipiga akitoboa kadi ya gari yangu naweka kabisa yako.
Akitoboa.
Ah, wewe unajua kama angalau Maki X sidhani kama yake. Ah, hata yeah, sasa kwa hiyo kwa akipewa Maki X
Yes, kapewa na Diamond. Hii hapa bwana kadi. Mkali ameweka. Koi kokote ulipo ukitoboa raundi 5 ndinga ya kwako. Mdhamini yoyote ajitokeze. Hii hapa hii.
Ah, sasa mimi tu pambano bwana, mimi nataka pambano. Hii hapa kadi.
Yake nini? Hata jiwe.
Yaani yeye hata 100,000. Raundi tano. Yaani sio tena, yaani nampa 5 kwa sababu ya mbili ninamwachia, tuwafurahishe mashabiki watakaofika siku hiyo bwana. Lakini baadaye kakaangu mimi navunja meno yani ule koko koko. Hapo sishangilii.
Watu wanasema unajiamini hivyo kisa wanao wanapiga ngumi wakina Mandonga, wakina Isalito.
Sio mwanangu, sio wanangu tu. Yaani sio wanangu tu. Wewe haiwezekani wewe ubeng na watu ambao wanajua ngumi afu hujui ngumi, come on. Uenda mimi kati chao sijui, uenda Mandonga atoboi siku mbili bila kuja hapa. Mandonga ukiona pambano nakaribia, lazima aje hapa. Umeona hapa? Namfua hapa mdogo wangu. Kwa hiyo nampiga kama mtoto yule.
Kwani kipi ambacho kimekutia hasira? Kwa sababu watu walijua mambo yatakuwa shaisha. Je, shemeji kuna kitu labda alizidi kulalamika ukasema da hizi dharau sasa.
Hamna, alafu mke wangu sio mambo hayo, sio mtu wa hivyo yani. Sio mtu wa maongezano, mtanitumia mimi tu.
Kwa hiyo mwanangu umeshachati sana na Koi kwa idea ya mkeo.
Ah. Wasemaji nitumie namba. Naambia ndugu yangu, huyu sikoi huyu. Kwa ndugu yangu hapa kumba alama tena. Yaani ninapokuja nao ukojoe koi. Ah, mambo gani? Takuja kuana bure au kamu.
Ule ni mkeo.
Wife ba, afu
Washikaji kama unawachukulia.
ndio sasa kama uambii kwa maneno, kwa vitendo ile mwingine kama uogope naye mkaleno. Hata wewe na ndugu wewe kishoboka nashika ndevu hivi. Hatari hatari. Kama hivyo kaka.
Kwa hiyo umekavaga. Watu walijua mwanangu utoboi kwa Koi kwa sababu tukiangalia bodi lile.
Ah, buda, hiyo mkate tafume chai.
Kwa hiyo jana ile issue iliishiaje kwamba kuna mtu yoyote ambaye alienda polisi ama ni vipi?
Kwa hiyo
Maana niliona Koi Mix akavua kibegi nini na wanaye alikuwepo pale akina Joel Master sio akina nani Mix anakushika shika. Wewe ulienda na nani?
mimi sina tagi.
Ulienda na tagi?
Mimi na mdogo wangu alikaa hapa, nikamwambia unaenda wapi? Alikuwa tajua kuna sehemu naenda mara moja. Kaenda.
Nani alikuambia kwamba Koi yuko pale?
Ah, mimi nilikuwa namtafuta, nimeenda ofisini kwake kule. Nenda ofisini sikumkuta. Ila nikasema midai atakuwa sehemu fulani na hisi. Na nikaenda pale maeneo ya Sinza. Kwa hivyo kama baba sijauliza ninavyokuambia, sikujua yuko na nani, yuko na wewe, unajua mwanangu kisha kwa sielewi. Maisha yako ushalipata. Mtafuteni kama hajavimba wale sijui.
Da.
Ah, mimi hatari. Sasa hapo kwa mzungumzia mke wangu au kaka Mtu akimzungumza babangu na bi mkuu. Mtu akimzungumza babangu na bi mkuu vibaya ndo naruka naye nampiga kama yani sijui nakwambia kitu gani.
Sasa sema mkali, watu wanasema mjapigana bwana, mmeshikana shikana watu wamegombelezea.
Kijana mtafute niambieni. Mtafute nimefikiri ongea sana hapa. Gari inavyopanda hiyo baba.
Na naiona hiyo.
BMW X5 hiyo.
Hiyo ndio imewekwa bondi, imewekwa kama nani wanaita pauni hiyo.
Hii hapa ni hii hapa kadi. Au si nikupe ondoke nao kadi.
Nipe tu kabila.
Wasa ukauza.
Nirudi na masela.
Ukaambia bosi wako bwana kadi hapa.
Bwana, tumekuja kwa eti kwa Koi, afu Koi bwana. SB sote mkoi bwana.
Hata siku ya pambano ukijitokeza hata siku ya pambano utasema kwa hiyo ndio utakapozalilika.
Oh, mwana upimbi kwanza uko na Zuena.
Pimbi bwana yuko na Zuena. Na yangu na ukamkanyagia.
Waviaje, afu kaoa.
Pimbi mshikaji wangu. Pimbi mshikaji wangu.
Sasa sikaoa vitu kama vile kwa mtu ambaye ameoa, wewe unaye pia umeoa ukiangalia.
Yeah.
Afu mtu anaenda kufanya vitu kama vile inakuwa.
No. Yaani sisi tumeoa. Tumeoa, kuna vitu vingine ya kupasa ufanye, kwa sababu ndoa isiharibu career yako. Yaani tunaoa lakini maisha tunavooa ndoa zetu basi ziharibu kile kitu ambacho kinatupa hela. Come on. Sasa hivi maisha ya sanaa yanataka vitu vingi, yanataka mbombo nyingi. Mashabiki wengi sasa hivi wanataka entertainment tofauti tofauti. Sio tu kwa sababu Pimbi comedy basi watu wampeke tu comedy comedy, come on. Watu wanachoka. Watu wanapenda sana vitu vya kipumbavu sasa hivi Tanzania. Wanapenda udaku udaku. Mara hivi ndio wana Diamond katoa nyimbo mbili, katoa Yatapita na Zuena. Lakini video vixen wa Yatapita ni mkali sana mzuri, hajatenda mtendi Zuena.
Ndio mtawa.
Kwa sababu wanapenda vitu vya ajabu.
Behind the camera.
So, kwa hiyo watu wanapenda vitu vya ajabu. Kwa hiyo lazima ufanye.
Unaona kumaanisha Zuena ni ajabu.
Sasa Zuena atamfanyisha na mtoto yule Yatapita mpaka mimi mpaka sio itakuwa anakula Diamond yule. Maana atagiwi yule. Wanakuwa kinatokea kwa cha Lushaina.
Kakudie jina lake.
Tandiem. Kwa hiyo siku ndoa, ukifuatisha ndoa babu, protocol za ndoa.
Kakudie mwana.
Ukifuatisha protocol kama wako wanavyotaka. Unapotea. Mimi sifuatishi mambo hayo. Mimi mke wangu ananipenda, nakupenda. Ushakuona unashika simu yangu, ushakuona msite hapa na yangu. Sasa hivi nenda sehemu stand. Kesho na kesho kutwa bwana mkaloni kwa fumaniwa stand. Kuna najiprotect kabisa. Hata kitu gani kutokea unaambia mke wangu hivyo. Kwa hiyo lazima ujilegeze, lazima ujilegeze kabisa mazingira. Mtu aelewe, bwana mke wangu nimefumaniwa kweli, nimepigika meza kiki. Mbona fumaniwa kweli?
Na babake na Bi Mkuu Joe Devi, lakini vile vile kuhusiana na familia yake Zuena inavyoendelea, bila kusahau ugomvi, anataka pambano na Koi, kaeka gari baba. Koi weka hata 100,000 ya kufutia jasho na kununua kitaulo. Umeona bwana, yeye yuko lazi kuingia ulingoni kupambana na yeye. Until next time, hii hapa ni Lokoma TV, behind the camera ni Kisingo Grafa, bila kusahau Emilius Kipinga. Bye bye.